Jukumu letu ni kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea zile ambazo tunapaswa kukujuza na kwa wakati maalum. Mida ya saa 2 asubuhi kama sikosei, majira fulani hivi, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuandika patakuwa na press conference ambayo Simba watakuwa wakizungumza. Mara baada ya kumalizika kwa presi hiyo, nimeona nikujuze taarifa inayohusiana na klabu hiyo kujiandaa na mchezo dhidi ya TP Mazembe ambapo kitapigwana kesho majira ya jioni mara baada ya kutangazwa rasmi kwa wachezaji ambao wanatarajia kuwatangazia ili waweze kufanya vyema zaidi ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini pia ikiwa miongoni mwa vitu ambavyo vitafanyika ni utangazaji wa jezi rasmi, lakini pia ikiwa tayari TP Mazembe imekwisha kuwasili ndani pale Dar es Salaam na wamekwisha kupokelewa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya kesho na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini katika presi hiyo ambayo imeweza kumjumuisha kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa ameweza kusema kwamba itakuwa siku nzuri sababu tunaenda kukutana na mashabiki wetu baada ya muda kupita. Tunashukuru TP Mazembe kwa kukubali kucheza na sisi Simba Day. Ni moja ya timu bora Afrika na tutacheza kwa heshima kubwa ili tushinde mchezo huu. Kocha Didier Gomes Da Rosa akizungumza kuhusiana na maandalizi hayo dhidi ya TP Mazembe kwa siku ya kesho, ameweza kufafanua kwamba imekuwa ni jambo zuri wao kukutana kwa ajili ya kucheza mchezo huo, na akisisitiza kwamba wachezaji wake wamejiandaa vyema kwa ajili ya kufanya mchezo huo kuonekana bora zaidi ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini pia akisisitiza kwamba mashabiki wajitokeze kwa wingi na uongozi umefanya mambo mengi kwa ajili ya kuandaa kikosi cha klabu hiyo, lakini pia akielezea kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wamekwisha kutambulishwa ndani ya klabu hiyo na kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo wamekwisha kujiandaa nayo kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya TP Mazembe kwa siku ya kesho pale katika uwanja wa Mkapa, na ikiwa ni siku ya mwisho ndani ya wiki ya Simba Day. Lakini pia nahodha wa klabu hiyo ambapo ni John Raphael Bocco ameweza kusema itakuwa ni mechi nzuri kwetu kujipima kwenda kuanza msimu. Kama wachezaji tuko tayari kuwaonyesha tulivyojiandaa kwa msimu mpya. Tumejiandaa kuwafurahisha mashabiki wetu, hivyo tunawaomba wajitokeze kwa wingi kuja kuona tulivyovipanga na tulivyojiandaa kwa ajili ya mchezo huo ambao tutacheza kesho dhidi ya TP Mazembe. Huyo ni nahodha John Raphael Bocco wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo, na huku pia akieleza kwamba tayari wageni wao wamekwisha kuwasili ndani Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kesho, huku wao wakiendelea kuzungumza kuhusiana na kujiandaa vema na kuonesha kile ambacho kimeweza kuandaliwa na kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa mara baada ya kukutana katika press hiyo kuzungumza kuhusiana na maandalizi ya mchezo wao wa kesho kwa ajili ya kukamilisha lile jukumu la Simba Day. Hayo ndio yaliyojiri leo pale ambapo walikuwa wana presi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambao upo mbeleni yao kwa kesho, ambapo mara baada ya kutoka Morocco pamekuwa hapana wala hakuna aliyeweza kushuhudia au kutazamia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikicheza mchezo wote. Mara baada ya kufika Tanzania waliweza kucheza michezo mitatu, lakini baadhi hatukuweza kushuhudia au kutazamia michezo hiyo kutokana na klabu hiyo kuweza kuweka siri, ambapo ni takriban ni mara chache tumeweza kupata klipu na ambazo tumeweza kuzipata, tumeweza kukufahamisha kuhusiana na klabu hiyo kucheza na baadhi ya vilabu mbalimbali barani Afrika kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao wa ligi. Lakini kwa siku ya kesho, mashabiki pamoja na wapenzi wa soka wanaomba kujiandaa rasmi kwa ajili ya kutazamia mchezo ambao wanapaswa kuuona, na wamejiandaa vema kabisa kwa ajili ya kuonesha kile ambacho wanapaswa kuonesha mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huku pia kesho nchi itasimama kwa muda wakati wa babe wakipambana, kwa kuwa wanakutana na TP Mazembe. Kwa mwana Simba yoyote, je, uko na shaka au uko tayari kuweza kutazamia mchezo wa BM3 Bernard Morrison, lakini pia Sakho ambaye amekuwa ni miongoni mwa wachezaji bora ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa tetesi mbalimbali ambazo tumeweza kuzipata kuhusiana na mchezaji huyo. Lakini pia Simba mara baada ya kusaini na mkataba na Shirika la Ndege Tanzania wameweza kujiinulia kile ambacho ni bora zaidi, na huku Masa Bwire amewataka mashabiki wa Simba wajitokeze ndani ya Simba Day kwa siku ya kesho kwa kuona kile ambacho kinaweza kuleta matokeo mazuri, huku akisema kwamba katika siku hiyo Simba wana mengi ya kuwaonyesha mashabiki mbalimbali. Lakini Pape Ousmane Sakho ni Sadio Mane anayecheza Tanzania, hii ikiwa ni miongoni mwa misemo mbalimbali ambayo imekuwa ikitazamiwa kwa muda mrefu. Lakini kati ya Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, naye akiwatakia kila laheri klabu hiyo katika mchezo wa kesho wa kujiandaa vema kabisa na ligi ambayo inatarajia kuanza, huku nahodha naye akisisitiza kwamba wanataka kuwaonesha mashabiki na watu mbalimbali kuhusiana na mchezo wao wa kesho dhidi ya TP Mazembe. Kwa haraka haraka nataka kupitia maoni mbalimbali ya watoa maoni katika ukurasa wa Instagram, ambapo baadhi ya watu au mashabiki wamekuwa wakicomment kuhusiana na mchezo wa kesho na jinsi gani walivyojiandaa kwa ajili ya kutazamia mchezo wa kirafiki au kutazamia kile ambacho Simba wameweza kukiweka. Huyu hapa anaitwa Simple ameweza kusema timu hii ya mabingwa. Mwingine anasema congratulations fantastic. Mwingine anasema karibu sana Simba, akiwa anawakaribisha wale ambao wapo katika vilabu vingine, na wengine wakisema tupo pamoja. Hichi ndicho ambacho kimeweza kujiri katika press conference ambayo wameweza kuitangaza klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na sasa wamekwisha kukamilisha jukumu ambalo walikuwa wakilitazamia kulifanya kwa siku ya leo kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari pale Scape Dar es Salaam majira saa 9 alasiri, ndipo waliweza kutazamia kwamba wanaweza kuzungumza na waandishi wa habari kwa kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya TP Mazembe. Na wewe pia unaruhusiwa kututazamia au kutoa maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kuhusiana na mchezo wao wa kesho dhidi ya TP Mazembe ambao tayari umekwisha kuwasili Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kesho wa kirafiki, huku pia wakisisitiza kwamba wale ambao wanahitaji ticket bado wanaweza kuzipata na wanaweza kuzichukua kwa ajili ya kutazamia mchezo ambao wanaenda kufanya kesho klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kumalizia kwa hili hapa, itakuwa ni mechi nzuri kwetu tukijipima kwenda kuanza msimu. Kama wachezaji tuko tayari kuwaonyesha tulivyojiandaa kwa msimu mpya. Tumejiandaa kuwafurahisha mashabiki wetu, hivyo tunawaomba wajitokeze kwa wingi kuja kuona tulivyojipanga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni nahodha John Raphael Bocco ambapo ameweza kusisitiza hilo kwa umakini zaidi katika ukurasa wake pia wa Instagram kuhusiana na kuwataka mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuwasili pale kwa Mkapa kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho wanaenda kukifanya dhidi ya TP Mazembe ambao tayari wamekwisha kuwasili pale Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa kesho. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Lakini pia unaweza ukanifuata katika Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Lulu Jafar kwa ajili ya kupeana maoni mbalimbali ya kimichezo pamoja na burudani. Je, uko tayari kutazamia mchezo wa kesho dhidi ya Simba pamoja na TP Mazembe na surprise mbalimbali ikiwemo Kibu Dennis kutangazwa rasmi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Basi endelea kusalia nasi Extra Online TV.